Kwanza kabisa bondia, ningependa kufahamu unaitwa nani, lakini ni bondia wa uzito gani?
Naitwa Abdul Hussein Morogoro, ni bondia wa uzito super lightweight.
Katika mchezo wako wa ngumi naona ni mkongwe pia, unakutana na changamoto gani katika kujiendeleza binafsi?
Changamoto zipo nyingi. Changamoto kubwa ni ushirikiano kwa sisi mabondia kwa hapa ndani ya wilaya yetu ya manispaa ya Morogoro, kutokana na hamna ushirikiano kati ya walimu na wanafunzi pia. Kwa ule ushirikiano wa walimu unasababisha hata wanafunzi pia wanakuwa kwa mbali, tofautisha na sehemu nyingine zetu tukienda tunaona wana ushirikiano sana. Changamoto nyingine binafsi tu watu waliokuwa pembeni ambao wanaweza kusupport mchezo wa boxing uende mbele, huwa wanaangalia zile sehemu ambazo wao wana maslahi nazo ndo wanazilenga, wanasahau zile sehemu nyingine kwa sababu wao wanawaona pia wametokea chini.
Ustazi, mipango yako ni ipi kuhakikisha kwamba unakuwa bondia wa kimataifa?
Mipango yangu kama inavyoendelea kumsikiza mwalimu na kujaribu kwa wenzetu waliokuwa mbele kwamba inatokea nafasi na sisi tuonekane tuweze kucheza, lakini watu wanazifanya hizo nafasi kwa za kwa wao peke yao. Utakuta mtu yuko lazi katika jimu yake anabondia 15, aingize hao 15 bila kuangalia jimu nyingine ambazo zipo katika wilaya ya Morogoro. Kwa kila siku wale wanabaki wanaonekana wao wanapigana kila siku, wao kujulikana kama vile Morogoro mabondia ni wachache, kumbe wapo wengi tu. Kwa hiyo mipango yangu nilikopo nayo, kama tutapata nafasi zile ambazo wanapata wenzetu, tutafika mbali kimataifa.
Wanaokutazama hivi sasa ningependa kujua wewe binafsi una mpango gani wa kuhakikisha kwamba unapata mapambano ili uweze kukipiga zaidi katika ngazi mbalimbali za kimkoa na kitaifa?
Hakuna mpango zaidi ya kujituma, na pale unapojituma unakutana na changamoto za mtu kuto kukupa support. Mfano unaweza ukapata taarifa, kwa sababu kila siku hususani kwetu hapa Tanzania, kila siku nafikiri watu wanapigana. Hata leo kuna watu Dar es Salaam wanapigana, ukiangalia katika magrupu ya ngumi, au kesho mwezi mzima utakuta kila siku watu wanapigana. Kwa hiyo sisi tunachokifanya au mimi binafsi na wenzangu ni kuomba nafasi kwa wanapigana, bwana sisi tutafutie, lakini tunakuja kuambia nafasi zimejaa. Mtu anaweza kuahidi afu mwisho wa siku akwambia mechi hakuna. Unajikuta tunafanya mazoezi na unaambulia patupu. Lakini kwa Morogoro alisababisha mpaka watu kidogo walicheza, hata wale ambao hawakucheza hawakutambulika na wakaonekana. Ni Saidi Kimbeo alijitahidi kwa mkoa wetu wa Morogoro, lakini yeye alivyorudi nyuma tu hakuna tena mwingine. Sasa sijajua changamoto gani imemfanya yeye arudi nyuma na sisi tunashindwa kufikia pale ambapo tunataka tufike, kwa sababu kuna sehemu nyingine huwezi kufika bila kufikishwa au kushikwa mkono. Mwalimu atafanya jitihada zake asilimia 75, atakuachia wewe mwenyewe 25, utatoka vipi? Japo ukimshirikisha mwalimu anaweza kutafutia mechi, sababu mwalimu mkubwa ambaye anajulikana katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania anatambulika. Lakini sisi wenyewe lazima tumsaidie mwenyewe mwalimu kwa kutaka mechi mara kwa mara na kuhudhuria mazoezi kwa bidii.
Ungependa kuambia nini sasa mapromota ambao ndio wenye dhamana ya kuandaa mapambano ama kuwatafuta mabondia chipukizi kama nyinyi?
Nachoweza kuambia mapromota kama ushauri, wasiangalie yale majina makubwa ambao wamezoea zoea. Kama wanachukua majina makubwa kwa sababu ya maslahi yao, waangalie na kuna watu wengine wako chini wana uwezo kuliko hata wale. Wale waliokuwa wao wanawaamini wanaweza kuwapiganisha na hao waliokuwa chini, afu wataona kasi zinazopatikana huko chini ni kubwa na nzuri kuliko wale wanaowategemea wao. Sababu utashangaa Morogoro kila siku labda Joseph Mchapeni, kila siku Morogoro Karim Mandonga, kila siku Morogoro huyu wa vibandani huku sijui anaitwa nani, Juma Misumari. Je, mabondia ni hawa? Wapo wengi. Wako wengi, lakini mnawaangalia hawa mbele wanafanya nini? Angalia na watu wengine wa chini ambao wanaweza kusupport mchezo huu wa ngumi kwa kupigana na hawa ambao mapromota wanaangalia, kwa sababu kila promota anaangalia maslahi yake. Anajua nikimchukua fulani wa chini hajulikani sitopata chochote. Basi aangalie, achukua wanaojulikana aweke mbele, hawa wasiojulikana chipukizi, kwa sababu ni mchezo wa wazi, watu wataona. Kwa mtu atafika lenki fulani katika rekodi ataonekana naye anapanda, anafikia malengo yake.
Kitu gani kimekusukuma kuupenda mchezo wa ngumi? Kwa sababu michezo iko mingi, iko football lakini handball na mingine. Wewe umejikita zaidi katika ngumi, kitu gani kimekusukuma huko?
Kilichonisukuma katika ngumi ni mazoezi. Naweza nikasema katika ngumi niliingia si kama nataka nipigane ulingoni, ni mazoezi tu. Nikafanya mazoezi nikajikuta sasa mazoezi yameniathiri, hata nikimuona nzi nataka nimkwepe, nikiona kamba sehemu nimepita kuona kamba nataka nibobi. Kwa ile mazoezi nikaona kwa nini nisiingie ulingoni, ameniathiri kimwili. Nikitembea natamani nirushe jebu laiti. Yaani ni kama imeniathiri, nikaona basi ngoja niingie katika mchezo huu wa ngumi nipigane. Kwa hiyo mazoezi ndio yanampeleka mtu kupigana. Hakuna mtu ambaye hana mazoezi akataka aingie ulingoni apigane. Kwanza ataanza na mazoezi, akishaona mwili wake uko fiti tu atatamani apigane. Changamoto atakakutana nayo kwenye mazoezi akiweza kuhimili, hata kwenye ringi atahimili pia. Ndio hapo mpaka nimefika leo, kwa natamani niendelee zaidi.
Kwa hakuna kitakachonikatisha tamaa.
Ni bondia gani ambaye unamtamani hivi sasa akikusikia unatamani kucheza naye?
Mabondia wapo wengi ambao nawatamani kwa ndani ya mkoa wetu wa Morogoro na nje. Natamani kucheza na bondia ambaye hata nikimtaja kwa linki yangu anaweza kaona kama vile namtania tania tu. Kwa hiyo mabondia wapo wengi tu kwa uzito wangu super lightweight, sitaki kutangaza vita na yoyote. Kwa sababu uzito unajieleza katika mchezo wa ngumi, tunafanana lenki, tupigane ili tufike kwa wale ambao wamefika lenki fulani ambao hawataki kucheza na sisi, kama wanavyosema Hasani, sitaki kucheza na fulani kutokana na lenki yangu.
Asante sana. Bondia, ningependa kufahamu unaitwa nani, unapigana uzito gani, lakini nini malengo yako katika mchezo wa ngumi?
Kwa majina naitwa Amani Box, nacheza kilo 54. Kwenye mchezo wa ngumi mimi nina malengo makubwa sana. Natamani kufika mbali na ndio maana najituma zaidi, namsikiza mwalimu kila anachoniambia, na mabondia wenzangu tunapeana moyo, tufanye mazoezi kwa kujituma, tumsikize mwalimu kila anachotuambia.
Kwa ujumla wake, wewe ni bondia chipukizi kabisa, ungependa kuzungumzia vipi mchezo huu wa ngumi ndani ya mkoa wa Morogoro?
Mchezo huu wa ngumi ni mchezo mzuri, kwanza unakufanya unakuwa na nidhamu, unakuwa ni mtu mwema, sio mkorofi mkorofi. Na pia mchezo huu wa ngumi nimeupenda kutoka moyoni.
Pamoja na kupenda kutoka moyoni, binafsi unakupa nafasi gani ya kufahamiana pia na mabondia wengine?
Mchezo huu uzuri wake unapozidi kufanya mazoezi unajuana na watu wengi, yani ushirikiano unakuwepo kwa mabondia wenzangu, walimu, ni jambo zuri pia.
Ungependa uongeze nini katika mchezo wako wa ngumi ili uweze kusonga mbele zaidi?
Jitihada zaidi, kujituma, kuwasikiza walimu wanachokuambia, kuumia kwenye mazoezi, ndio.
Ukiachilia mbali hayo ambayo umezungumza hivi sasa, vijana chipukizi pia wanakuangalia hivi sasa na wanatamani na wao kuwa mabondia, ungependa kuwatoa wasiwasi gani kuhusiana na hicho?
Wasiwe na wasiwasi. Mchezo huu ni kama michezo mingine tu. Kikubwa kujituma, kuwasikiza walimu wanachokufundisha. Yeah.
Ndani ya mkoa wa Morogoro ni mkoa ambao unaonekana kuwa na nafasi kubwa ya mchezo huu wa ngumi. Hebu tuambie hasa ni kitu gani ambacho kinasababisha mkoa wa Morogoro kuwa na wapiganaji wengi wa mchezo huu?
Mchezo huu watu wengi wanaupenda na ndio maana unaona Morogoro ni kama chuo. Mabondia wengi wanatoka Morogoro wanaenda mikoani huko. Yeah.
Malengo yako binafsi ni?
Malengo yangu binafsi mimi natamani kufika mbali sana kwenye mchezo wa ngumi.
Mabondia hivi sasa Dodoma, Mwanza, Arusha, Mtwara, Dar es Salaam wanakuangalia. Nani wamtamani kucheza naye?
Yoyote yule kwenye kilo yangu mimi natamani kucheza naye na simuogopi mtu yoyote kwenye kilo yangu.
Binafsi changamoto ni zipi kwa upande wako katika kuendeleza mchezo huu?
Changamoto zipo. Kutoka unakuta mtu lazima ufanye kazi ndio muda uje mazoezini. Kwa hiyo kuna muda unakuwa unabanwa kwenye mazoezi, muda mwingine unatakiwa uwe kazini, ndio kama hiyo.
Asante sana. Bondia, ningependa kufahamu unaitwa nani na jina lako la kimchezo ni lipi?
Mimi naitwa Amini Saleh, jina la mchezo Amini Simbapoli.
Tuambie, mchezo wa ngumi umekugusa vipi mpaka umeamua kuingia katika nafasi hii?
Awali ya yote mimi nilipotokea mpaka naingia kwenye mchezo, nimetokea kwenye hali ngumu sana za changamoto ya maisha. Nilitokea kwenye uhalifu, nikafanya sana uhalifu, nikaba watu, lakini hayo yote nilikuwa naona kwangu hayana maana kwa sababu ya matatizo niliyokuwa nimeyapata hapo kipindi cha nyuma. Mimi nilishafungwa mpaka jela kwa sababu ya matatizo ya mitaani. Lakini baada ya kutoka nikakaa chini nikajiuliza, hivi kwa nini nifanye vitu kama hivi ambavyo havina faida na havina nafasi kwangu? Basi nikatuliza kichwa chini, nikamtafuta mwalimu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nikampata mwalimu Komando, nikamuelezea matatizo yangu kama anavyokuelezea wewe jinsi nilipotokea.
huko nyuma. Mwalimu Komando akanikubalia, ila akanipa masharti. Akaniambia, bwana, kutokana na mambo yako uliyoyafanya na umeamua kuingia katika huu ulimwengu wa ngumi, sasa mimi nataka vitu viwili. Kwanza, cha kwanza uwe na nidhamu, kwa sababu ulishawasumbua watu, watu wakuone sasa umeingia kwenye ulimwengu wa ngumi, uwasumbui huko mitaani. Nikasema sawa. Alafu cha pili, uwaheshimu watu wote, wasikuone kwamba wewe unafanya nini, wakuone unacheza ngumi. Nikamwambia sawa. Basi mwalimu akanisikiliza, akanipokea, nikakutana na vijana wenzangu, mabondia wenzangu, na kweli tukafanya ushirikiano na mpaka leo naendelea na mazoezi. Na mimi Simba Poli kuanzia sasa hivi nataka niwakilishe Morogoro, na malengo yangu mimi nataka niwe zaidi ya kaka Francis Cheka. Hivyo mimi mpaka sasa hivi naendelea vizuri na niko vizuri tu zaidi.
Wanasema kwamba umetoka katika mazingira fulani hivi hatarishi. Sasa ungependa kuambia nini vijana wengine ambao pia wapo katika mazingira hayo hivi sasa na wanayaendeleza kujikita zaidi katika michezo?
Mi napenda tu vijana wenzangu au ambao walikuwa labda tunafahamiana, bado wanaendelea kufanya mambo ya kihalifu, waache, kwani mambo ya kihalifu hayana faida. Mwisho wa siku utapigwa na raia, utachomwa moto, utaenda jela. Nadhani kila siku wanasikia watu wamechoma moto, wamefungwa miaka mingi, wameenda jela. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, kwa sababu nguvu wanazo, basi kwa kuonyesha mfano mimi wanifuate mimi, kwa sababu mbona walimu wapo na wanaocheza mchezo huu sio wanyama, ni binadamu, na hivyo mchezo huu una hela. Basi kama wana nguvu wawatafute walimu kama hivi. Naambia waache jamani mambo ya wizi mitaani, wafuate walimu.
Asante sana. Kwanza bondia, ningependa kufahamu unaitwa nani, unapigana uzito gani, lakini tuambie ndani ya mchezo wa ngumi wewe mwenyewe umeupokea vipi?
Na mimi naitwa Mazola Vilimoto na napenda kupigana uzito wa kilo 57.
Ndani ya uzito wako wa kilo 57 unapoingia uwanjani ama ulingoni unapata raha gani?
Ukiwa na uzito wa kilo 57 unapata raha ya kucheza kwa sababu ushautengeneza uzito wako, unajua kwamba ucheze vipi uwanjani.
Ungependa kuambia nini bondia chipukizi kujikita zaidi katika mchezo huu wa ngumi?
Napenda kuambia mabondia wenzangu chipukizi kama mimi, tuwe pamoja wote, tuwe tunashirikiana huu mchezo wa ngumi, tusiwe tunakuwa tunaharibu haribu mitaani, inakuwa haipendezi. Manake sasa hivi imekuwa ajira ni ngumu sana, vijana wanakuwa wanaharibu haribu. Kwa hiyo inatakiwa wote tuwe tunaungana kwenye mchezo wa ngumi.
Unamtamani bondia gani?
Mimi kikweli ni bondia wowote anayotoka mbele yangu mimi ninamtamani, lakini siwezi nikaongea kwamba namtamani bondia fulani, inakuwa haiwezekani, ila wowote anayotokea tu mimi nitamtamani.
Mabondia wengi ukiwaangalia nyuso zao zimepinda pinda, lakini wengine meno hakuna. Wewe unaona meno yako vizuri, hujakutana na msukosuko?
Sawa, mimi ni kweli tunapambana, lakini ni changamoto inatakiwa kuangalia ni ukwepaji wa ngumi, ndio maana unakuta sina mapengo ya kuvunja meno.
Akina mama nao ni wadau wa mchezo wa ngumi, lakini siwaoni hata mmoja hapa. Ungependa kuwapa wito gani wao?
Napenda nao wawe kwenye mchezo wetu wa ngumi kama hivi, nao wawe wanapambana, tuwe pamoja.
Nakushukuru sana. Ningependa kufahamu ni mwalimu wa klabu gani, lakini tuambie ndani ya klabu yako katika kuendeleza mchezo wa ngumi mkoa unawasapoti vipi?
Mimi kama ni mwalimu wa ngumi sasa hivi nilikuwa mchezaji, sasa hivi ni mwalimu wa ngumi. Naitwa kwanza Nasibu Msafiri, mchezaji wa ngumi wa muda mrefu na mpaka sasa hivi kwa kufikia kwenye ualimu. Naona sasa hivi kuwa mwamko wa ngumi ni upo Morogoro, lakini wadhamini wa kuchezesha kupata pambano hakuna. Hani pambano wanacheza wale ni wa kila siku, ni hao hao, hawabadiliki. Pili, napo tuna upungufu wa, tunasema upungufu wa walimu, kuto kuelewana. Hilo ni tatizo la kuto kutengeneza ualimu mzuri, kwa sababu mwalimu mimi siwezi kuruhusiwa kuingia kwenye jimu ya mtu mwingine, wala siwezi kwenda kumshauri mtu mwingine. Kwa hiyo ndo kisa kikubwa cha kukosa kutafuta Kutengeneza mabondia ambao wazuri zaidi.
Kwa upande wa serikali kupitia wizara, ungependa kuwashauri nini nyinyi vijana katika kuendeleza mchezo huu?
Yaani mimi nilikuwa napenda kuwashauri wa mawaziri wa michezo kwamba watukumbuke na Morogoro. Morogoro sehemu kubwa sana ambayo ipo katikati ya mikoa yote, lazima upite Morogoro. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa tutengeneze misingi ya kuto kwenda kucheza Ulaya, mtu anaenda anapigwa, lakini kutokana na wao wanatakiwa kutuletee sisi udhamini mzuri, kila siku wacheze wachezaji.
Kuelekea katika mafanikio ya ngumi ndani ya mkoa wa Morogoro, ungependa kutoa wito gani kwa vijana kujikita kwenye mchezo huu?
Mimi nawaita vijana waje kwa wingi sana katika mchezo huu wa ngumi, wapate mwamko mwingi na vifaa vije kwa wingi Morogoro, viwe kwa bei rahisi.
Asante sana.
Refari nipo hapa. Oya, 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 tulia. Cheza mchezo kukimbizana sana, cheza vizuri, hii inaenda hewani, kila mmoja anaona. Onyesha kile mwalimu alikufundisha. Sawa.
Baba utasimama
Timamu. Wanaanza.
Mazoezi yanaendelea ndani ya Commando Gym hapa ndani ya mji wa Morogoro maarufu kama mji kasoro bahari. Mambo ni makubwa hapa na mazoezi ni makubwa yanaendelea, na vijana wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanauenzi mchezo huu wa ngumi na wakiwa na matarajio na malengo makubwa katika mchezo huu wa ngumi hapa nchini Tanzania. Kumbuka kwamba Morogoro ni miongoni mwa mkoa ambao unafanya vizuri katika mchezo huu wa ngumi. Tuko ndani ya gym ya Commando Gym, viwanja vya Sabasaba hapa mkoani Morogoro. Huyo ni Komando maarufu kama Abdalla Lilamba, maarufu kama Komando, ndiyo mwalimu mkuu wa jimu hii ya Commando Gym iliyoko hapa Sabasaba mkoani Morogoro. Hii ni Mkupa TV.